Mtazamaji wa COSTECH TV, tuko hapa katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Arusha kwa ajili ya mafunzo yanayofanyika hapa kwa waandishi wa habari pamoja na watafiti, ambapo takribani zaidi ya watafiti na waandishi wa habari 50 watakuwepo hapa kwa ajili ya kupata mafunzo mbalimbali, lengo likiwa ni kujengeana uwezo. Sasa ili kujua mambo mengi zaidi yanayoendelea humu ndani, tafadhali naomba ungane nami ili kujua mwanzo mpaka mwisho wa lengo haswa la mafunzo haya ambayo yameandaliwa na COSTECH. Karibu sana.
Tangu mwaka 2015, haya ni mafunzo ya 8 tumekuwa tukifanya katika sehemu mbalimbali, na mafunzo haya yamekuwa yakifanyika katika mikoa ya Dar es Salaam, Unguja, Mtwara, Tanga, Dodoma, Pemba na Mwanza. Sasa haya ya hapa ya Arusha ni ya 8, na lengo ni kuwafikia waandishi, watafiti na wabunifu wa mikoa yote ya Tanzania. Mafunzo haya yanaendeshwa na Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH kwa lengo kuu la kuziba pengo kati ya waandishi, wahariri, watafiti na wabunifu katika kuwasilisha taarifa za sayansi, teknolojia na ubunifu. Mafunzo haya yanafadhiliwa na Shirika la Maendeleo ya Kitaifa la Sweden, la Kimataifa la Sweden, SIDA, kwa kushirikiana na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nitaongelea utafiti, njia za kufanya utafiti. Nitaongea miiko. Kila shughuli hapa duniani ina miiko yake. Ukiwa ni askari kuna miiko ya kuwa askari, ukiwa dereva kuna miiko ya kuwa dereva, ukiwa mwandishi wa habari najua mna miiko yenu, wakati mwingine mnaivunja huenda, lakini bado mna miiko. Kwa hiyo nitaongelea na miiko ya utafiti, lakini nitaongelea pia integrity. Kwa Kiswahili ni what is it? Ni Uadilifu, exactly. Waandishi wa habari mnaaminika kwa sababu tangu sisi tukikua ulikuwa ukitaka kumthibitishia mwenzako kwamba kitu unachosema ni point, unasema hata radio imetangaza bwana. Wakati huo radio ilikuwa radio moja tu inaitwa Radio Tanzania Dar es Salaam. Kwa hiyo kitu kikitangazwa na radio au mwandishi wa habari akiandika kitu, tabia za watu wetu wamekuwa na tabia ya kuwaamini. Na ndio maana mnatakiwa muwe na integrity, lazima muwe na uadilifu fulani, kwa sababu watoto wana tabia ya kusema hata gazeti la Mwananchi limeandika jana.
Umewakutanisha waandishi wa habari pamoja na watafiti kutoka katika taasisi mbalimbali za utafiti Tanzania, hasa walio kanda ya kaskazini. Lengo letu ni moja, kwamba watafiti wamekuwa wakifanya kazi kubwa za kitafiti ambazo hizo tafiti zina matokeo mazuri ambayo yanaweza kutumiwa na jamii, lakini matokeo hayo yameandikwa katika lugha ya kisayansi zaidi na yamechapishwa kwenye machapisho ya kimataifa, kwenye majuzo ya kimataifa. Kwa hiyo lengo letu ni kwamba waandishi wa habari waweze kuyatafsiri haya matokeo ya utafiti kwa lugha nyepesi zaidi ili yaweze kutumika na jamii. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa. Matumaini yetu ni kwamba waandishi wa habari kwa semina hii watajifunza namna ya kuandika haya matokeo ya utafiti katika lugha nyepesi ambayo wananchi wataielewa. Lengo ni kwamba sayansi iweze kutumiwa na wananchi katika kufanya maamuzi mbalimbali na katika kutatua changamoto zao za kila siku. Lengo ni kuwajengea uwezo na kuwahamasisha waweze kuandika masuala ya sayansi kama wanavyoweza kuandika masuala mengine ya michezo au na mambo mengine. Kwa hiyo lengo letu ni kuwahamasisha. Kwa hiyo waandishi wa habari tunawahamasisha kwamba waandike taarifa za kisayansi ili ziweze kutumiwa na wananchi kufanya maamuzi yao ya kila siku.
Nini kitafuata baada ya mafunzo haya? Hizi ndo fursa zenyewe. Naomba hapa mnisikilize kwa makini, kwa sababu hiki tunachokiongea ni kile tunachokiishi, na tumekuwa tukifanya hivi ni mara ya 8 sasa, na ni zaidi ya miaka 6. Kwa hivyo kwa njia moja ama nyingine, kutokana na ufadhili wa pesa tulizonazo na bajeti na yale ambayo tunayazungumza, tunapenda tuyaweke katika utekelezaji. Baada ya mafunzo haya, COSTECH Au Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia itatoa ruzuku kwa waandishi wa habari watakaofanikiwa kuandaa na kuchapisha makala. Namba mbili, tutatoa barua za utambulisho na za kuungwa mkono kwa washiriki wa mafunzo. Watafiti wanapokuwa wanaandika labda kuomba pesa za nje ya nchi, kama umehudhuria mafunzo haya na unahitaji barua kama endorsement letter au introductory letter, COSTECH inafanya hivyo. Most likely sio lazima wewe umeshiriki mafunzo haya, ni wajibu wetu kama taasisi, kwa sababu tunasimamia watafiti, tunaandika barua, tunakuendorse ili uweze kupata kile unachopata kwa maslahi ya taifa. Kwa hivyo hata waandishi wa habari mkitaka barua za utambulisho, labda umeomba mashindano, kushiriki katika mashindano ya ndani na nje ya nchi, kukawa kunahitajika supporting letter ya reputable institution, COSTECH inaweza kufanya hivyo kwa niaba ya serikali. Kingine, tutawakaribisha watafiti kuwasilisha matokeo ya tafiti zao kupitia COSTECH TV. Tuna studio ambayo inaelekea kuwa TV. Kwa hivyo baadhi ya watafiti ambao wana matokeo ambao wangependa yaende kwa umma, tunawakaribisha, tunafanya interview na wao, tunaandaa kipindi, tunaweka kwenye chaneli yetu ya YouTube na kupeleka kwenye baadhi ya vyombo vingine vya habari. Hiyo ni fursa kwa watafiti zaidi. Lakini pia tutawakaribisha watafiti kuwasilisha na kuchapisha matokeo ya tafiti katika kijarida Sera na COSTECH Impact Bulletin na Annual STI Conference Proceeding ambayo inafanywa na Huria Journal.
Kama unavyoona mtazamaji, leo tuko na watafiti hapa pamoja na wanahabari, ambapo hapa tumepata bahati ya kumpata mwanakaka ambaye yeye ni mtafiti wa siku nyingi ambaye atatueleza kuhusiana basi na siku hii ya leo na namna ambavyo anaona waandishi watatumia lugha rahisi kwa ajili ya kupeleka elimu kwa jamii. Pengine labda tumfahamu majina yake, lakini pia atueleze haswa. Karibu.
Mimi naitwa Pasco Nade, ni mhadhiri kutoka chuo kikuu taasisi ya Nelson Mandela hapa Arusha. Tumejifunza mengi katika warsha ya leo. Moja ya vitu tulivyojifunza ni kwamba tafiti zetu lazima ziwafikie wananchi na zitoe jawabu la matatizo ya wananchi. Sasa tafiti hizi zitawafikiaje wananchi? Moja, ni kutumia lugha rahisi katika kuelezea umma nini ambacho kimefanyika kwenye tafiti hizo. Na waandishi wa habari ni kiungo muhimu sana kufikisha ujumbe ambao watafiti wameupata katika tafiti zao. Hivyo waandishi wa habari wamejifunza namna ya ueledi ambao utatumika kufikisha ujumbe huu kwa jamii na hasa kwa wahusika ambao wanatengeneza sera katika nchi yetu na mamlaka mbalimbali.
Moja kwa moja mtazamaji wa COSTECH TV, hapa tupo na dada ambaye yeye ni mwanahabari lakini pia ni mshiriki wa mkutano huu ama mafunzo haya ambayo yameandaliwa kwa siku mbili ikiwa ni kueleweshana uelewa. Lakini hapa pia atatuambia anaitwa nani, lakini pia atatuambia matarajio yake mara baada ya mafunzo haya. Dada, tuambie unaitwa nani?
Asante, mimi naitwa Hawa Rashidi, ni mwanahabari, lakini nimeshukuru pia kupata fursa hii. Nimeshukuru kwa ajili ya kupata fursa hii ambapo kwa leo nafikiri nimejifunza vitu vingi hasa kuhusiana na masuala ya utafiti. Kwa kifupi, nilikuwa sifahamu tafiti mara nyingi zinafanywa kwa muda gani. Nilikuwa nikifahamu ni kwamba tafiti labda inafanywa kwa muda mchache, lakini nimeona mtafiti amepata kuelezea kwamba tafiti inafanywa kwa takribani hata miaka 22. Kwa hiyo kwa hili nimejifunza kikubwa zaidi, na kingine nimejifunza kitu ambacho wanahabari huwa tunatoa taarifa zetu bila kufanya tafiti. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimejifunza, nafikiri tena pia kukifanyia kazi. Na kingine nimegundua katika zao la parachichi ambapo wakulima wengi wanakuwa wanalalamika ni kwamba hakuna soko la bidhaa mbalimbali pale ambapo wanapofanya biashara zao labda za kilimo. Lakini pia nimejifunza katika zao la parachichi. Kwa hiyo kwa kusema haya machache, nafikiri tena pia kuyafanyia kazi, hata pia kuwahimiza pia wakulima katika taarifa zetu mbalimbali ili kuendelea pia kutumia zao la parachichi.
Kushukuru sana.
Jamani, nafurahi wengi wenu mliopendekeza kwa niaba yenu nitoe neno la shukrani kutokana na mafunzo haya ambayo tumepewa na wenzetu kutoka COSTECH. Mkurugenzi, kwa niaba ya waandishi tunakushukuru sana kwa kutupa fursa hii.
Waandishi wengi wangependa kushiriki, lakini ni wachache ambao tumealikwa, na tunaamini kwamba wakati mwingine waandishi wale ambao hawajapata mwaliko kwa eneo hili la kanda hii, COSTECH baada ya kumaliza mzunguko wa kwanza, pengine na wao wakapata fursa hiyo ya mafunzo kama haya, ili walau idadi kubwa ya waandishi iweze kufahamu masuala haya ya utafiti kwenye mambo ya sayansi na teknolojia. Jambo la pili ni kwamba bila shaka na sisi tutakuwa mabalozi wazuri huko tunakokwenda. Naamini kwamba baada ya mafunzo haya jamani, haitatokea kwa mwandishi miongoni mwetu ambaye hata kwenda kufanya hawezi kwenda kufanyia kazi mafunzo ambayo tumeyapata. Tumepigwa kidogo za chembe na PRO wa Seliani, lakini ndio ukweli kwamba inawezekana mtu akashiriki mafunzo haya akawezeshwa, lakini akitoka hapa kila kitu anakiacha hapa. Yale makabrasha anayatupa, hawezi kufanya kitu kingine chochote baada ya hapa, anaangalia fursa nyingine. Sasa nadhani sisi watu wa Arusha tutawa prove wrong yale mawazo ambayo wadau hawa walikuwa nayo. Kwa hiyo ndugu zangu, shukrani ni nyingi, lakini mkurugenzi, tunaomba kwa niaba ya wenzangu utufikishie salamu zetu kwa watumishi wengine wa COSTECH ambao hawajafika hapa. Waambie waandishi wa Arusha ni mahiri, ni wabobevu na watafanya kazi zetu vizuri na kwa muda mrefu. Ile dhana ambayo mnayo tunaomba muiache hapa na sisi hatutawaangusha. Asante sana.
Naomba tuendeleze hii platform na tuendelee kuwasiliana. Tunapokuwa tunaandika makala zozote za sayansi na teknolojia, tuzishare na kuzikopi na watumishi wa COSTECH kama walivyokwisha kuambia pale awali, ili tuendelee ku keep track na tunasaidiana katika mambo mbalimbali. Unapokwama, tafadhali wasiliana na sisi tuone namna ya kuweza kukusaidia. Hata utakapopenda kwamba mimi nataka nijikite na taarifa za mambo ya mboga mboga labda au aquaculture labda au labda livestock au mambo fulani, mnirahisishie namna ya kuzipata hizi taarifa. Nadhani ukija COSTECH pale tunaweza kuandikia kwa kupitia ofisi ya mkurugenzi mkuu, tukakutambulisha huyu bwana ni mwandishi wa habari anapenda sana maeneo haya, tafadhali uwe huru kumpa taarifa. Nadhani hamtapata shida za kupata taarifa. Sasa ukiingia kwa njia za pembeni pembeni hawakujui, COSTECH sisi huku hatukutambui, kwenye network yetu haupo. Ukienda kule unagonga, unapangishwa foleni pale, unapitwa tu kama nyanya ya nyanya chungwe au kama nyanya za jioni zile za mafungo zile. Hutafanikiwa sana. Tengeneza network ya kufanikisha jambo lako, na sisi tuko tayari at your disposal kuweza kushirikiana na wewe, maana nyie ni wadau wakubwa wa kufanikisha mambo yetu, na mambo yetu ni kwa ajili ya taifa. Sisi ni serikali, ni taasisi ya serikali na tunatumikia Watanzania wenzetu. Hatuhitaji malipo yoyote. Sisi ni wawezeshaji na waratibu wa mambo yote ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo karibuni sana. Kwa maneno hayo machache, nawapenda kutoa tena shukurani na kusema kwamba kikao chetu, mkutano wetu,
Tume inatambua mchango wenu katika taifa hili, na kwa mamlaka tume iliyopewa pamoja na kuandaa mafunzo haya, inapenda iache kumbukumbu ambayo na nyie itakuwa kumbusho kwenu, lakini pia itawasaidia katika kazi zenu kule mnakozifanya. Tumekuwa tukifanya mafunzo kama nilivyotangulia kusema katika sehemu mbalimbali, na takriban haya yalikuwa ni mafunzo ya 8 kwa hapa Arusha, na vyeti hivi vimekuwa msaada mkubwa. Wengine wameweza kufika hadi level za international kwa ajili ya kujua kwamba wamefanya kazi na taasisi kubwa kama hii ambayo serikali imeamini na kuipa majukumu ya kitaifa. Edward Koro, huyu ni mwandishi habari tena mbobezi katika masuala ya sayansi na teknolojia.
Anafuata Janeti Joseph. Huyu ni Kilimanjaro.